Wote mko poa? Darasa la kwanza wako wapi hapa? Nione mikono yao juu. Sawa, vizuri sana, watu wazuri. La pili, la tatu, la nne, safi. La tano, sawa. La sita, okay, naona umetawanyika. Sawa, vizuri. La saba wako hapa? Safi. Kwa tuna darasa zuri, hongereni sana. Tumekuja kwa ajili ya, tuna ujumbe wa afya kwenu. Ujumbe wa nini? Ujumbe wa nini? Tumekuja na ujumbe wa afya juu ya magonjwa ya kuhara. Magonjwa ya nini? Magonjwa ya kuhara. Sasa ugonjwa gani? Jamani, mimi sijasikia. Ugonjwa gani? Wangapi wanafahamu kipindupindu? Washaye kusikia hilo neno kipindupindu? Nani ambaye hajawahi kusikia neno kipindupindu? Ambaye hajawahi kusikia na amesikia kwa mara ya kwanza sasa hivi, nani ainue mkono juu? Wote tumesikia? Haya, mmoja niambie kipindupindu ni nini? Hatutachukua muda mrefu, tuna muda mfupi. Kwa hiyo mmoja aniambie kipindupindu ni nini? Haya, mnisikilize vizuri, mnisikilize kwa makini, sawa eh? Kipindupindu ni ugonjwa wa kuhara. Nimesemaje? Mdudu huyu anaitwa Vibrio cholerae. Rudieni. Vizuri sana. Kwa hiyo ni ugonjwa wa kuharisha na kutapika unaosababishwa na bakteria anayeitwa Vibrio cholerae. Nani aniambie kipindupindu kinasambazwa na mdudu gani? Mnasemaje? Semeni wote, mdudu gani? Nzi mnaweza kumuona, si ndio? Nani aniambie hapa shehe kumuona bakteria kwa macho yake? Eh? Jamani, bakteria huwezi kumuona kwa macho, anaonekana kutumia chombo gani? Sawa. Kwa hiyo mdudu huyu mdogo anayeitwa bakteria Vibrio cholerae anayesababisha ugonjwa wa kipindupindu hatuwezi kumuona kwa macho. Tumeelewana eh? Lakini kama mikono yangu itakuwa na uchafu, tumeelewana eh? Kama mikono yangu itakuwa alafu nikapeleka wapi? Nikapeleka wapi? Nitajisababishia ugonjwa wa nini? Wadudu hawa bakteria hatari watasambaa na wataingia kwenye mfumo wangu wa tumbo na nitapata magonjwa ya kuhara na kuharisha, ugonjwa huu wa nini? Kipindupindu. Alafu na huyu nzi ambaye anasambaza, tumeambizana vizuri hapa eh? Anatoka chooni anaenda kwenye ugali wangu, sawa eh? Kama kabeba hawa wadudu na sisi tukawala, tutakuwa tumejisababishia ugonjwa gani? Haya, mtu aniambie tabia hatarishi za kwetu, hata kama sisi hatufanyi, ambazo zinaweza zikasababisha ugonjwa huu kusambaa. Kuna tabia gani hatarishi ambazo zinasababisha ugonjwa huu kusambaa? Nione mikono, tabia zinazosababisha ugonjwa wa kipindupindu kusambaa. Ngoja hawa wataje mmoja mmoja hapo ambaye unajiamini.
Kujamiiana.
Mbona mmeshangaa? Sawa, mwingine anayejiamini tabia.
Kula chakula bila kunawa mikono.
Mmesikia akasema kula chakula bila kunawa mikono, matatu ya nguvu. Haya, toshi. Matatu ya nguvu. Tabia nyingine hatarishi hapo, kula chakula kilichopoa, mpigeni matatu ya nguvu. Haya, nyingine hapa, la kwanza hamna. Wangapi ambao mnanawa kwenye bakuli moja nyumbani? Ambao mnanawa mikono kwenye bakuli moja nyumbani? Kuna mtu hapa ambaye akitoka kujisaidia chooni anawe mikono, ainue mkono juu. Mnajuana eh? Jamani, hakikisha Tabia ya kutoka chooni usinawe mikono utatusababishia ugonjwa gani? Tabia nyingine hatarishi, kula chakula kilichopoa. Sema. Kula chakula kisichofunikwa. Hapo tumeelewana wote jamaa, watu wazuri eh? Kwa hiyo nawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Mnaweza kurudia nilichokisema? Nawa mikono kwa maji safi tiririka na nini? Sabuni. Haya, mmoja aniambie dalili za ugonjwa wa kipindupindu hapa. Kama mnakumbuka tulivyosema kipindupindu ni nini, kuna dalili ndani yake pale. Kwa wajanja watajua. Ngoja niwatumie hawa mbele, si ndio viongozi wetu, si ndio?
Kuharisha.
Kuharisha, matatu ya nguvu. Mwingine?
Kutapika.
Kutapika, matatu ya nguvu. Kuna mwingine na dalili nyingine ya kipindupindu?
Kukosa nguvu.
Mwili kuishiwa nguvu, matatu ya nguvu. Mapigo ya moyo kwenda mbio, semeni wote. Mapigo ya moyo kwenda mbio. Kuhema haraka haraka, semeni wote. Kuhema haraka haraka. Tuanze ya kwanza, kuharisha. Kuharisha. Sio tu kuharisha, ni kuharisha sana. Tumeelewana eh? Alafu uharishi kawaida, unaharisha maji maji meupe yanayofanana na maji ya kuoshea nini? Ehe, darasa la 6 na la 7 huko unaona wako active. Maji meupe yanayofanana na maji ya kuoshea nini? Mchele. Nani anayafahamu maji ya kuoshea mchele yanayofanana? Wote mnafahamu, si ndio? Ndio. Nani ameshawahi kuharisha maji kama yale? Ainue mkono juu. Hakuna? Haya, shusha mkono. Kwa hiyo kuharisha sana, semeni wote. Kuharisha sana. Kutapika, semeni wote. Kutapika. Mwili kulegea. Mwili kulegea. Mapigo ya moyo kwenda mbio. Mapigo ya moyo kwenda mbio. Kuhema haraka haraka. Kuhema haraka haraka. Mtu aniambia, ukimwona mtu wenye dalili kama hizo, nini kifanyike? Tufanyeje? Ila watoto wazuri. Ukimwona rafiki yako labda kama ndio Geoffrey au Anthony au Salum ana dalili za ugonjwa kama huo, nini kifanyike? Utafanyaje? Hapo utampeleka kituo cha afya kilicho karibu. Matatu ya nguvu. Sijasikia tena. Ukimwona rafiki yako labda ni Amina. Hii ni mifano jamani, sawa eh? Msije mkamtafuta Amina hapa mkaanza kumwandama. Labda ni Amina au Salum au Joni, ameonesha dalili, anakwambia rafiki yangu, yani naharisha kweli, nimeharisha sana. Unaambia unaonyesha maji yanafanana vipi? Meupe meupe. Toa taarifa kwa mzazi au mlezi au kaka au mjomba au babu, mwambie Joni mwenzetu kaniambia anaharisha sana, tumwaishe wapi? Hospitali. Tumwaishe wapi? Hospitali. Kwa sababu mgonjwa wa kipindupindu kama hatapata matibabu mapema kwa wakati, anaweza kupoteza maisha. Atapoteza maisha kwa sababu ya kupoteza maji mengi na chumvi chumvi nyingi mwilini. Tumeelewa watu wazuri eh? Kwa kupoteza maji mengi na nini? Chumvi chumvi nyingi mwilini. Kwa hiyo tujikinge kwa kuhakikisha kwanza tunanawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni, si ndio eh? Nyumbani kamwambie mzazi, kamwambie mlezi, hatunawi kwenye bakuli, si ndio eh? Daktari amekataa. Elimu ya afya tumefundishwa, mwambie mama au mlezi tupashe chakula ili kisije kikawa kimepata maambukizi ya ugonjwa huu wa hatari. Jamani, mtoto mzuri ikawa bahati mbaya ukapoteza maisha, ndoto zako zote zitakuwa zimepotea, si ndio watoto wazuri eh? Kwa hiyo tujilinde. Kama kuna mtoto ana swali, muda wetu umeisha, somo limeisha. Kama kuna swali, darasa 7 hamna maswali. Kuna maswali huko ambayo mnapewa. Pigeni makofi matatu ya nguvu. Sawa.
Anataka kujua dawa gani inatibu ugonjwa wa kipindupindu. Vizuri sana. Mgonjwa wa kipindupindu, cha kwanza, ngoja niwaambie ni msaada wa kwanza nyumbani, si ndio eh? Ukimwona mtu ambaye ana dalili za kuharisha sana, anakwambia mwili wake umelegea, si ndio eh? Anaharisha maji maji, unajua anakuwa amepoteza nguvu sana. Cha kwanza kufanya vizuri, mpe maji. Mpe nini? Sijasikia vizuri, mpe nini? Mpe maji. Unaweza ukakoroga kijiko kimoja cha sukari na nusu kijiko cha chumvi, changanya mara moja, changanya vyote, mpe anywe. Hapo tumeelewana watu wazuri eh? Alafu mwaishe wapi? Hospitali. Akifika hospitali kuna matibabu mengi, lakini moja kubwa ni maji. Hata hospitali atatundukiwa madrip mengi mengi ya maji kwanza, atawekewa. Mnafahamu oro? Nani anaifahamu oro hapa? Ina ladha gani? Chumvi na sukari eh? Vizuri sana. Atakunywa oro, maji sio chini ya lita 6 atakunywa, maji sio chini ya lita 10 atawekewa kwenye drip. Mnafahamu drip eh? Haya, kuna dawa zingine nyingi antibiotic, kwa sababu ni ugonjwa unasababishwa na bakteria, atawekewa kwa wingi ili kupunguza infection, yale maambukizi wale bakteria kwenye damu na kwenye mfumo wake wa chakula. Sawa watu wazuri eh? Dawa mojawapo ni ciprofloxacin. Sasa hapo mtakuwa mmenielewa. Nimesema dawa gani? Haya, sawa, vizuri. Msaada wa kwanza, muaishe kituo cha afya tafadhali sana. Usikae unampa maji umekaa naye ndani. Mpe maji huku unaenda wapi? Hata kama anatapika mpe maji. Tumeelewana eh? Hata kama mpe nini? Mpe maji lita 2, atatapika nusu lita, lita 1, mpe tena, atatapika tena, mpe tena maji huku mnawahi wapi? Elewa kweli? Nimesema hivi, hata kama anatapika mpe maji. Najua huwezi kumwekea drip mkiwa nyumbani. Kwa hiyo mpe maji mengi, hata kama anatapika mwambie kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji wakati mnakuja hospitali. Swali lingine kama lipo.
Haya, chap chap.
Cha kipindupindu na mimi ataniambukiza.
Nice question.
Matatu ya nguvu. Sawa, tumesema ni ugonjwa. Tusikilizane watu wazuri eh? Wi. Haya, tumesema kipindupindu ni ugonjwa wa hatari wa kuharisha na nini? Kutapika. Ni ugonjwa wa hatari. Neno hatari maana yake kwanza ni mlipuko, na mlipuko maana yake ni unasambaa kwa nini? Kwa haraka. Sema kwa haraka. Unasambaa kwa haraka, sema wote. Kwa hiyo ninapomhudumia mgonjwa ambaye ameshathibitika na ugonjwa wa kipindupindu, lazima uchukue tahadhari. Sema tahadhari. Hakikisha haugusi chochote kinachomhusu mgonjwa wa kipindupindu ukapeleka mikono yako kinywani. Tumeelewana eh? Ugonjwa huu unasambaa kwa njia ya kula ule uchafu au kile kinyesi au yale matapishi ambayo anakuwa anayatoa yule mgonjwa. Tumeelewana? Mkienda kwenye kambi za hawa wagonjwa, naamini ingawa ni ngumu, mkienda kwenye kambi, kama mtu ambaye ameshawahi kwenda, mnaona mazingira yalivyo, wanakuwa wametengwa sehemu yao maalum, wanahudumiwa kitaalamu. Kwa hiyo ukitoa taarifa mapema, tutawahi mapema kuzuia maambukizi yasisambae mazingira yanayowahusu. Tumeelewana watu wazuri eh? Ndio. Kwa hiyo hawezi kukuambukiza kama hautapeleka mdomoni ule uchafu. Unapomhudumia hakikisha kila mara unanawa kwa maji safi na sabuni yaliyowekewa dawa ya klorini. Lakini wakija hospitali wale wagonjwa na ndugu zao huwa wanapewa elimu ya kuwakinga. Umeelewa watu wazuri? Swali ni magumu kidogo, najua wengi hamtaelewa, lakini najitahidi kuwaelewesha muweze kuelewa vizuri. Kwa kweli ni hatari kumhudumia mgonjwa huyu, lakini usimwache. Ndio maana nimesema muaishe wapi? Hospitali, huku unampa maji.
Ukifika kule utapewa maelekezo ya kusafisha hawa wadudu wasikuletee madhara. Sawa. Kuna swali lingine la mwisho? La mwisho.
Kimbia wewe.
Je, kama kuna mtu ambaye hatakiwi kunywa maji, ikifikia kuwa na ugonjwa huo atafanya nini?
Matatu ya nguvu.
Mbona mnambania matatu ya nguvu? Mmesikia swali eh? Anasema kama mtu haruhusiwi kunywa maji, lakini tusikilizane, mpe maji. Semeni wote. Mpe maji, semeni wote. Mpe maji. Usiache kumpa maji, atapoteza maisha kwa muda mfupi sana kwa sababu ya kupoteza maji na chumvi chumvi wapi? Kwa hiyo hamna kizuizi chochote, mpe maji. Sawa, tumeelewana watu wazuri eh? Mpe maji huku unamwaisha kituo cha afya au zahanati au hospitali. Sawa eh? Usiache kumpa maji. Nawapenda sana, Mungu awatunze watu wazuri.
Wanawahudumia watoto wetu. Wafanyabiashara tunyoshe mikono juu hivi. Umelisikia somo? Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa hatari sana kama alivyosema daktari. Ikatokea bahati mbaya tukapata tatizo kwenye eneo hili, shule zinaweza zikafungwa, lakini na sisi tunaofanya biashara tunaweza tukazuiliwa tusifanye biashara eneo hili. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana tuwalinde watoto wetu. Niwaombe sana tuwalinde watoto wetu. Hili ndio taifa tunalolitegemea. Hakikisheni kwenye biashara zenu mnazingatia usafi. Hakikisheni mnakuwa na maji ya kutosha ya kunawa. Kongowe oye! Kongowe oye! Jambo hili ni jambo la hatari sana. Ugonjwa wa kipindupindu sio ugonjwa mzuri na upo kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tuwalinde ili wasipate madhara. Tuliona tuongee na nyinyi pia, kwa sababu tukiongea na watoto peke yao bila na nyinyi kupata hii elimu inaweza isisaidie sana. Kwa hiyo watoto wajilinde na nyinyi mtulinde. Kongowe oye! Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kumkaribisha kiongozi hapa aongee, alafu tutarudisha kwa mwenyekiti wetu wa shule ili mambo mengine apate kwenda.
Watoto hii somo zuri eh? Sasa tunajua katika maisha yetu wakati mwingine gharama za matibabu zipo juu, si ndio eh? Lakini sisi kuanzia leo na Kongowe tuna mahusiano mazuri na tunataka tuzidi kuyaimarisha mahusiano yetu, na ndio maana leo tulipokuja tukasema tuje na hili jambo muhimu sana. Kuanzia leo wanafunzi wote, ikitokea umeumwa, wanafunzi wote, gharama za matibabu zipo juu. Kutokana na hivyo na mahusiano tunaenda kuyajenga kati yetu, shule yenu ya Kongowe na sisi Alexia. Ukipata dalili yoyote ya kuumwa, haina haja ya kujifungia ndani ya kwa kuogopa gharama za matibabu. Taarifa hizi mkawafikishie wazazi wote nyumbani, na kuna vipeperushi mwalimu mkuu atatupa utaratibu ya namna ya kuwafikia watoto wote ambao huu ujumbe ukawafikie. Alexia tumeweka utaratibu, ikitokea mwanafunzi umeumwa ukaenda Alexia, unaenda kutibiwa kwa gharama za nusu bei, kuanzia kwenye kumuona daktari, vipimo hadi dawa. Kwa hatutegemei kuona mtoto unaumwa ukakaa nyumbani tatizo mpaka likawa kubwa.
Tunajua afya ndiyo msingi wa maendeleo yako. Wewe bila kuwa na afya njema ni ngumu kutimiza ndoto zako. Najua hapa tuna madaktari hapa, si ndio? Tuna manesi hapa, tuna maafisa uhusiano wapo hapa, si ndio? Hayo yote hauwezi ukayatimiza bila kuwa na afya njema. Sasa na sisi kwa kulitambua hilo, tunatambua hiyo hospitali Alexia ipo kwenye kata yetu, na huu ndo mchango unaenda kuleta kwenye jamii yetu ili kuhakikisha jamii yetu inakuwa ya maendeleo na ya kutimiza malengo tuliyojiwekea, si ndio? Kwa hiyo vipeperushi vitakuja, mkivipata hakikisha huo ujumbe unamfikishia na mzazi nyumbani. Na pia tumeweka utaratibu, mwanafunzi ukienda pale utakiwi hata kuwekwa foleni, kwa sababu mna daktari wenu maalum wa kuwaona. Si tunaelewana? Kwa hiyo ni habari njema, msichukulie kawaida, ifikisheni nyumbani, watu watambue, wazazi watambue, kwa sababu tunajua ukipata shida ya haraka kwanza unatakiwa ukimbilie wapi? Hospitali iliyo karibu na wewe. Umeelewa? Kwa hiyo hospitali ya karibu inaweza ikawa yoyote. Kwa hiyo usiwe na shida ambayo ya haraka ukasema na Alexia unajua iko mbali na wewe ukalazimisha mpaka ufike Alexia. Hilo mlitambue. Lakini kama ipo karibu na wewe Alexia, kimbilia Alexia, utatibiwa, utapata matibabu kwa haraka na kwa bei nafuu ambayo tunaamini kila mmoja wetu ataweza kuimudu. Tumeelewana? Sawa, kwa kusema hayo niwashukuru sana, nawapenda sana, nimependa usikivu wenu, uelevu wenu, maswali yenu ambayo yameonesha namna gani vichwa vyenu vipo active. Na hilo limenipa moyo sana kuona hapa tuna wasomi wakubwa sana wa baadaye. Tuna watu wa kwenda kulijenga taifa letu. Sawa jamani? Endeleeni hivyo hivyo. Hongereni sana. Asanteni.
Mambo yote ambayo tumefundishwa tuyafanyie kazi. Kwa hiyo tunawashukuru wataalamu wetu ambao wamefika hapa, na wafanyabiashara tunaomba wawe makini kutokana kwamba ugonjwa unasababishwa na vitu ambavyo ni vichafu, alafu na vitu ambavyo sio vya moto. Kwa hiyo huu utaalamu aliotuletea hapa ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo tuyafanyie kazi. Tunapenda kuwashukuru sana. Karibuni sana. Mungu awabariki sana.
Watoto, naomba tuwapashie uongozi wa Alexia pamoja na wataalamu ambao wamefika kwa ajili ya kutupa elimu ya afya. Hebu pasha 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 kule ampashi. Pasha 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 choma. Asanteni sana. Karibuni tena uongozi wa Alexia pamoja na madaktari.
Sasa labda uzungumze kidogo alafu amalizie kuzungumza.
Jamani, habari zenu? Hongereni na kazi. Ya, sisi tumekuja kutoka Alexia, tuna ujumbe wa afya kwenu. Sawa eh? Tumeshakuwa na mlipuko wa magonjwa. Cha kwanza ni maji na usafi. Sijui usafi wetu ukoje wa mikono sasa. Kabla tutayarishe na wakati tunahudumia, pale wakati tunahudumia unamwekea kwenye si kama ni container nzuri muda ule. Wale ambao tunaandaa uji na nini, hivi vyombo ni vina usafi kiasi gani. Na ugonjwa hatari wa kipindupindu ambao ukitokea unapoteza maisha ndani ya masaa machache sana kama hujapata msaada thabiti. Sawa eh? Na sisi hapa mteja wetu namba moja ni nani? Hao. Ikitokea mtoto mmoja akapata kipindupindu, shule inafungwa na sisi biashara itasimama. Na inawezekana tusiruhusiwe tena kuja kufanya huduma. Tutapata wapi kula yetu? Tuwalinde hawa wateja. Shida ni ndogo tu, usafi. Nini? Usafi. Kitu hichi tu usafi. Tukizingatia usafi wa mikono wa sasa. Kwa sababu mdudu bakteria sikumuona kwa macho. Umetoka hapo mtoto kakuletea hela, umeshika hela, umeweka huku tena umejishika, umeshika hivi, ukashika sambusa, ukashika nini ukampa, umeshasambaza ugonjwa.
Kuna msaada mmoja mzuri nitawapeni mbinu. Kuna hizi pharmacy, viduka vya dawa, vina zile sanitizer zile ndogo ambazo tunaweza kaning'iniza tu hapa tu, unaning'iniza sanitizer, chupa yako ndogo ya sanitizer, au kama ni wamama si utafunga kwenye hapo ni au nini, muda mdogo, kila baada ya dakika 2-3 umeshahudumia, una nini kidogo, unajua unasafisha viganja vyako, unaendelea, tunawakinga wale, lakini tunakinga na jamii zetu nyumbani. Utakibeba hapa, utalibeba hapa kutoka kwa mwanafunzi mtoto, kwa sababu ya uzembe utaenda nyumbani, utapelekea wajukuu, watoto, na unaelewa sijui. Tafadhali sana.
Vyote, ndio? Ya, kwa hiyo hizo kadi tutawapa hapa. Nadhani kila mmoja utasema wewe una familia ya watu wangapi, yani utapewa wewe na familia yako. Kwa maana sasa hivi tena ukitokea unaumwa, haina haja sasa ile wewe ukajifungia ndani unasema unakimbia gharama za matibabu zimefanya. Hii ni kadi ambayo inaweza kukusaidia kutibiwa kwa gharama za chini kama hospitali za chini tu. Umeeleweka? Kwa hiyo msaada, kaa nao nyumbani, umeumwa, hauilipi chochote. Unapoumwa ndio unakuja nao pale ili iweze kukusaidia kutibiwa kwa gharama hiyo ya chini. Umeelewa?
Sawa.
Sawa. Madam unaweza kutusaidia hapa.
Mimi nina swali kwanza.
Kila mmoja utatuuliza.
Nilikuwa nauliza swali hivi. Hii bima ya serikali ipi pale hospitali kwenu mnatumia?
CHF.
Eh.
Hapana, kwa sasa hivi pale hatuipokei.
Swali langu
Na mimi na swali, hizo kadi garanti zake mwisho ni miaka mingapi au miezi mingapi?
Ndio.
Au
Okay. Uzuri kwa kutambua kwa kutambua hilo, hizi kadi zimetolewa hazina expiry date. Utaitumia mpaka Alexia miaka yake yote itakayokuwepo. Sawa? Sawa. Tutasaidia tu mama, utamuuliza mama ana familia watu wangapi?
Yaani kama una watoto wanne, watano na kwenye nyumba mna sita, unasema mimi tuko sita, kila mtu nampa cha kwake. Anatunza.
Elimu na afya, afya na Alexia Hospital.